Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limethibitisha kumwachia kwa dhamana John Isaya mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Bukala wilaya Sengerema, anayekabiliwa kwa tuhuma za kutangaza kuuza mtoto wake kwa kiasi cha fedha shilingi 1,600,000 mitandaoni. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa, wakati akizungumza na Ayo TV, mtuhumiwa ameruhusiwa kuwa nje kwa dhamana kutokana na aina ya tuhuma zinazomkabili kuruhusu dhamana ya kisheria. Mutafungwa ameongeza kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama, huku akisisitiza kuwa pindi uchunguzi utakapokamilika, hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Januari 4, jeshi la polisi huko wilaya Sengerema lilifanikiwa kumkamata John Isaya, dereva bajaji, akituhumiwa kutumia mitandao ya kijamii TikTok kusambaza taarifa za madai ya kuuza mtoto wake kwa lengo la kutafuta umaarufu.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulifanikiwa kumtia mbaroni mtuhumiwa ambaye alionekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa anaongea kwamba anauza mtoto. Na ukamataji huo ulifanyika mara baada ya taarifa hiyo kutolewa na makao makuu ya Jeshi la Polisi kupitia msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa hiyo Jeshi la Polisi tulianza ufuatiliaji na kufanikiwa kumtia mbaroni mtu huyo ambaye tulimkamatia wilaya ya Sengerema, na mara baada ya kukamatwa taratibu za kisheria ziliendelea ikiwa ni pamoja na kumhoji. Sasa uchunguzi kuhusiana na jambo hilo unaendelea huku tukishirikiana na vyombo vingine vya kiuchunguzi, na tutakapokuwa tumekamilisha, hatua nyingine za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Mtu huyo kwa sasa yuko nje kwa dhamana ya Jeshi la Polisi, dhamana ambayo ni haki yake ya kimsingi kabisa. Kosa hilo ni kosa ambalo linaruhusiwa mtu kupata dhamana. Kwa hiyo amepewa haki yake ya dhamana wakati uchunguzi wa Jeshi la Polisi unaendelea. Kwa hiyo niseme kwamba tutakapokuwa tumekamilisha taratibu zetu za kiuchunguzi, jalada hilo litapelekwa ofisi ya mkuu wa mashtaka katika mkoa wetu. Baada hapo maelekezo au taratibu nyingine za kisheria zitafuata.